Akigundua ana uwezo wa kuchukua alama kwako, kwa sababu kuna muda Namungo aliamini Azam tuna uwezo, tuna mudu, kwa sababu kuna namna ambavyo hata ile penalti kipindi inaenda kutokea Namungo alikuwa juu kuliko Azam, walikuwa wakicheza mpira mzuri ukionekana kikoti. Kwa hiyo kuna namna Azam kuna vitu vingi sana vya kuboresha. Kama wakiendelea kucheza hivi, hata ile top 4 hawataiona, kwa sababu hawajazoea kucheza hivi.
Yeah.
Yaani Azam kucheza mashindano ya kimataifa huku ligi, huku FA, huku nini, hawajazoea. Hii ndio experience yao kwa mara ya kwanza. Hichi ndio ambacho kilimfanya Mtibwa drop, Coastal Union wali drop kuna baadhi ya nyakati, Biashara United wali drop kidogo, Geita Gold.
Atachanganyikiwa mtu. Costa, of course na Geita.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo hapa sasa ndio tunaona ukubwa wako ukoje. Unamwona hata Singida ile nguvu anayoitumia kwenye mashindano ya kimataifa itakuja ile rhythm yake sio sawa na ambavyo atatumia kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo kuna namna ambavyo usioni hawa majiant wanacheza Champions League kwenye position ile ile, ligi ile ile, squad pia haina technical bench, haina usajili unawasaidia pia.
Ibenge ameambiwa kwamba shida ya Azam wakati anakuja, shida ya Azam ilikuwa ni kupata matokeo kwenye game za mikoani. Kwa sababu hii ni game ya pili ugenini anashindwa kupata matokeo na anafungwa 2-2 dhidi ya JKT, 1-1 dhidi ya Namungo. Ni tofauti na kipindi kile.
Na hapo bado wanacheza viwanja vizuri.
Ya katoka Meja Jenerali Isamuhyo kaenda Majaliwa.
Isamuhyo uwanja mzuri, Majaliwa pale uwanja mzuri. Sasa Azam mimi nilisema kwamba kama anataka ku compare na Simba na Yanga, a make sure anazifunga timu kama hizi. Kama wakina Namungo hawa ni watu wa kuchukua alama tatu.
Yeah.
Wewe sumbuana na Simba, sumbuana na Yanga. Lakini ukishindwa kumfunga Namungo, ukashindwa kumfunga JKT Tanzania, ukashindwa kumfunga Coastal Union, huwezi kwenda kushindania ubingwa na Yanga na Simba. Wataendelea kuwa juu yako tu. Lakini pia Azam, mimi sijui mtu ambaye ana scout wao wa usajili huwa ni mtu wa aina gani? Azam wanasajili wachezaji, ukimwona mchezaji unasema huyu mchezaji ni mzuri.
Yeah.
Unajua kuna wachezaji kama James Akaminko. Mimi naamini kama angeenda Simba au Yanga, James Akaminko angefanya vizuri sana na angeimbwa sana kutokana na ile performance ambayo alikuwa nayo.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo nashindwa kuelewa Azam wanakuwa wanasajili wachezaji, yani timu unakuwa unaiona ina squad nzuri, lakini mwisho wa siku inashindwa kupata matokeo hata kwenye hizi games za kawaida. Yani hata Coastal Union Azam anaweza akachukua wakati mgumu sana kupata matokeo dhidi yake. Amedraw Ruangwa, amedraw Isamuhyo, akija hata Kirumba kwa Pamba ambaye Pamba yuko vizuri msimu huu.
Last time hapo
Alikufa.
Alikufa, bado atapata shida hivyo hivyo.
alikufa Deus Kaseke.
Sasa ukishindwa kufunga timu za design hii, hauwezi kwenda kushindania ubingwa na Simba na Yanga. Kwa hivyo Azam mimi nafikiri kuna namna wanapaswa ile scout yao au kamati yao ya usajili ibadilishwe ili Azam waweze kutuletea wachezaji ambao wana uwezo wa kuendana na klabu namna ambavyo ipo. Unajua Azam ni klabu ambayo ina uwezo wa kukompea na Simba na Yanga kwenye uchumi kwa 100%. Na ukitaka ulithibitishe hilo, angalia kocha ambaye amemleta. Yule kocha analipwa hela nyingi sana.
Of course.
Ibenge hawezi kulipwa ile hela na Simba na Yanga.
Yeah.
Hawawezi kabisa, hawawezi kumlipa.
Yeah.
Wanatuletea wao makocha wao wajanja wajanja, lakini wanafanya vizuri.
Yeah.
Wanatusajilia wachezaji hawa hawa tunaona wabaya namna gani, lakini wanafanya vizuri.
Watu wanabeba ubingwa mbele ya Azam ambao anamwaga mafedha.
Yeah.
Lakini sasa mimi nashindwa kuwaelewa Azam, wanashindwa kupata matokeo game ya jana.
Huoni kama coach kuna yani aina ya squad wanaoileta na wachezaji ambao waliopo. Yani squad unaileta na coach unayemleta, huoni kama kuna wakati haviendani? Yani kuna baadhi ya wachezaji ukikaa ukaifikiria na ile formation nzima ya jinsi Florent Ibenge anavyocheza, kuna watu yani wanaweza wasitumike mpaka msimu unaisha chini ya Florent Ibenge, na watu wako ndani ya squad ya Azam. Yani sio Ibenge tu, hata kipindi cha Rachid Taoussi, kipindi cha Dabo, kuna namna ambavyo yani wanasajili sio kutokana na yule mwalimu anayemleta, hapana. Wenyewe wanasajili, hawajui kwamba falsafa ya yule kocha anayemleta anaweza akamtumia fulani ama asimtumie fulani. Huoni pia hiyo kuna athari pia?
Athari ipo, lakini iko hivi. Azam waliwahi kuzungumza kupitia Abdulkarim Popat, yule ni rais wao, si ndio?
Yeah.
Makamu wa pili.
Makamu wa pili wa rais wa Azam, si ndio? Alisema kwamba sisi tunasajili mchezaji kwa matakwa ya nani? Ya kocha. Sisi hatumsajilii kocha wachezaji. Yaani hata kama ni kocha mpya anakuja, atatupa ripoti yake, tutasajili vile ambavyo yeye anafanyeje, Anataka. Sasa kama kocha ndo wanaokuja wanakuwa wanahitaji wachezaji wa design hiyo, kwa nini Jean Gilimugisha walishindwa kumtoa Al Hilal? Waliambiwa wavunje mkataba wakashindwa, ambaye ni Foleni Ibenge alikuwa anamhitaji, si ndio?
Yeah.
Ibenge alikuwa anamhitaji yule bwana mdogo kwa sababu yeye ndo kamtengeneza pale. Umeona? Akawa anamhitaji na kuna mshambuliaji mmoja alikuwa anamhitaji kutoka pale pale Al Hilal, lakini Azam wakagoma kuwaletea. Kaenda kumsajili Barakati, msajili na nani sijui mwingine.
Benzentun.
Unaona namna ambavyo Ibenge alikuwa na wahitaji wale wachezaji. Huenda kuna kitu alikuwa anataka kukiongeza kwa Azam.
Alikuwa anataka aihamishe Al Hilal ndani ya Azam.
Aibadilishe. Kwa hivyo anapokuja anamkuta Sopu amuelewielewi. Mimi binafsi mimi simdharau wala simsemi vibaya, lakini sije kuona ubora wa Sopu.
Kuhusu Sopu. Mimi naamini Zidane Sereri yule bwana mdogo akipewa nafasi kwa 100% kuna kitu ambacho anakionyesha. Yaani ile nafasi ambayo ameikosa Sopu, Zidane anakuweka net na watu mnarudi kati. Kwa hiyo kuna namna hata aina ya selection squad, hata aina ya substitution ambazo wanafanya.
Yeah.
Leo hii unapomzungumzia mtu kama Edo Manyama, ndio nilikuwa nasema hapa, ana experience ya kushot ya kutosha sana na mpaka ligi kuu. Anajua hivi viwanja, ameshacheza Ruangwa, vyote anajua. Yaani kuna wakati sio quality. Kuna wakati mchezaji mmoja mmoja ana uelewa gani na ligi kuu. Yaani hususan kwenye viwanja vya away.
Na ametoka kumnyosha ni KMKM yule kwenye Cup Confederation hatua
Goli zile 7 sijui
aggregate goli 10 na ngapi zile 18 sijui.
goli hapo anashindwa unajua hii inafikirisha sana unajua.
Akajua labda KMKM rhythm ni ile ile mpaka Bongo. Kumbe Bongo kuna viwanja huko ukiingia inabidi ushike kichwa kwanza.
Yani unaona ukimzungumzia Namungo msimu hajaanza vizuri, lakini ukiona squad kama Namungo inataka pia alama kutoka kwako. Mwalimu, kuna analysis nyingi ambayo unatakiwa ukae chini na kufikiria.
Watu wamejifunza msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Ndio hivyo sasa.
Yani kukusanya alama dakika za jioni ni pressure.
Yes, sana. Unaona hata kina JKT wanavyofanya hivi, kina Mbeya City wanafanya hivi mapema. Hii pia ilimfanya hata Fountain Gate msimu uliopita angalau hata acheze hata playoff, lakini asingepata zile alama za mwanzoni. Angalia Tabora ambao kwa sasa ni TRA, alichukua alama raundi ya kwanza nyingi sana. Ndio maana hata JKT hawa kina Mashujaa kina Mbeya City wanaanza kukusanya alama mapema. Yaani Florent Ibenge kuna vitu vingi sana anatakiwa abadilike, mentality ya wachezaji kucheza mechi za away, anatakiwa ile
Yeah.
Yani sasa hivi Pamba mwenyewe amekusanya pointi nyingi mapema kabla.
dressing room.
Weza mimi aliongoza ligi kwa viewers. Hapo hata akaja akamshusha.
Mitaa imeitika.
Na nadhani hichi ambacho anakifanya Dimitar Pantev, wanasema wanadhania kama ni era sasa ya wao kuweza kurejesha ile heshima yao.
Yeah.
Lakini kuna wasiwasi mkubwa hapo katikati, Yanga akitengeneza hii fitness ambayo inalalamikiwa hapa katikati na dirisha dogo la usajili akafanikiwa kuweka watu, moto utawaka huko mbele.
Yeah.
No, noma tunamsubiria Azam na yeye ajitambue kwa sababu bado hajajitambua, especially kwenye games za away.
Yule Azam ni yule yule bwana, hawezi kubadilika.
Singida yuko hapo anakuja anatoka anakuja anatoka, bado msimu huu sio yule wa 100% kwa sababu hata yeye mwenyewe pia akikutana na timu ambazo hizi Pamba kina na level zake anaturudisha tena kwenye rhythm ya kuona ni timu ya kawaida.
Yeah. Sio yule. Ni level zake. Yeah.
Although kwenye macho ya kimpira tuwezi kumweka kama timu ya kawaida, tunamweka kama mwana mapinduzi, lakini kuna namna ambavyo levels anapokutana nazo zinamthibitishia hayo mazingira.
Yeah.
Lakini mi Singida siwalaumu sana kwenye game yao na Pamba. Pamba ameimarika sana.
Yeah.
Pamba wako vizuri na ndio maana unaona mpaka sasa hivi alama ambazo yuko nazo.
Yeah.
Licha ya kwamba zile alama tatu zingine alipewa za mezani, lakini Pamba yuko vizuri sana. Kwa hiyo hata Singida kutangulia wakaja wakafanyiwa comeback, nadhani ilikuwa ni jambo la kawaida kutokana na game ilivyokuwa ikichezwa.
Yeah. Yeah.
Uliangalia game ilikuwa 50-50.
Of course.
Na Pamba akicheza nyumbani huwa sio mnyonge. Labda kwa Simba na Yanga tu ndo tumeona anakuwa na fungo, lakini kwa hizi timu za level za kawaida hizi kama Azam mimi namuhesabu tu level zake ni kama za kina Singida Black Stars, kwa sababu Azam anaweza akaotea msimu mmoja akampiga Simba na Yanga, watu wakamuimba sana, oh, Azam ni mzuri, lakini mwisho wa siku Azam hakuna chochote kile.
Yeah. Yeah, tunasubiria game zake na Simba na Yanga tumuone yukoje.
Na mimi nizungumzie kwa Simba. Simba kiukweli niwapongeze kwanza kwa aina ya mpira ambao wanacheza sasa hivi, lakini pia mchezaji mmoja mmoja wamekuwa wanajituma sana.
Yeah.
Umemzungumza Mpanzu kwamba anajaribu kuonyesha kitu kwamba ili arudishe ile confidence ambayo alikuwa nayo, lakini bado inakuja na kataa. Lakini kwa namna ambavyo Simba sasa hivi wameitengeneza combination yao, naamini hata Mpanzu ni swala la muda tu kurejea kwenye ubora wake. Wamekuwa wanabadilika Kila siku kila siku baadhi ya wachezaji Simba wanakuwa wanaonyesha uwezo, wanapanda taratibu. Neo Maema ameanza kurudi kiaina, Nabi Kamara sajili nzuri kwa Simba.
Yeah. Binafsi mimi juzi nimemshangaa sana jamaa anavyocheza.
Maema umeona.
Nani huyo Nabi Kamara? Nikaangalia uchezaji wa namna gani. Nida ndo kaniambia ule ndio ubunifu ambao ulikuwa unazungumzia sasa.
Alassane Kante naye umeona kila mchezaji mmoja mmoja Simba ambao wamesajiliwa wameanza sasa kuonyesha kwamba kwa nini Mwalimu Fadlu alihitaji kuwasajili.
Yeah. Nimenotice ufanano wa uchezaji kati ya hasa kwenye kupiga long ball. Uchezaji wa Maodo Kante na Faisal kwenye kuhamisha uwanja, long ball passes.
Yeah, of course.
Sahihi.
Mmenotice hicho kitu wanaendana.
Kuna moja second half alimpigia Morris Abraham.
Yeah.
Yeah.
Kwenye game moja nadhani Faisal anaweza kupiga long ball pass, hizi long ball passes hata tano.
Kama sijasahau alipiga long range passes kama tatu na zikafika Kante.
Of course, kwenye kila game jinsi ambavyo
Na huyu Kante ambaye anacheza pale Simba, angemkuta mtu
Fabrice Ngoma.
kama Fabrice Ngoma, nadhani eneo lao la kiungo lingekuwa imara sana. Yaani angemkuta yule Fabrice Ngoma ambaye ni asilimia Simba angekuwa vizuri sana eneo la katikati, lakini bado pia wako vizuri
Prime Ngoma. Of
Yeah, of course.
kwa sababu wana uwezo wa kuchange muda wowote kwa Alassane Kante, kwa nani Yusuf Kagoma, kwa Neo Maema.
course.
Maema amekuwa mzuri sana akishuka chini.
Of course.
Akishuka chini kuanza kuisogeza timu kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naamini Simba kama wataendelea kucheza hivi na kuona wanabadilika, tutaona wanafanya makubwa sana msimu huu kwenye ligi ya Tanzania.
Sasa hivi pia kuna
Wachezaji wengi ambao wanaifanya Simba kuwa threat ni wachezaji wa mkopo. Rushine De Reuck, Neo Maema,
no Maema aliuzwa.
Maema ni mkopo.
Deroko ndo
mkopo wote, Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema.
sio Maema saliagwa.
Hapana.
Kuagwa mchezaji kwenda kwa mkopo si anaagwa.
Wamewaga wachezaji wengi ambao wanaenda kwa mkopo.
Wanaenda kwa mkopo.
Yeah.
Kote au wanaweza wakawasajili lakini
Na imagine hii Simba inaweza kuwa kama Aston Villa msimu uliopita. Aston Villa kapiga vigogo sana, kumbe wachezaji wa mkopo. Baada ya hapo Rashford karudi kwao.
Kamara pia ana performance nzuri.
Yeah. Nabi na kwa tunazungumza pia issue ambayo Simba amefanya. Tuliwahi kukaa hapa tukasema kwamba ili uthibitisho wa kocha, usajili umefanywa na kocha, angalia kocha anayekuja anafaidikaje.
Yeah, of course,
Leo Pedro Goncalves anateseka na kikosi cha Young African kutokana na machaguzi mabovu ambayo yalifanywa na Romain Folz either kwenye technical staff au uongozi wa Yanga.
Aina Yeah.
Kwa mfano benchi limeletwa na viongozi.
Ne.
Romain Folz haja nayo. Tumekuja kumzungumza kocha viungo hapa. Kocha viungo ni sababu ya fitness kushuka.
Yeah.
Lakini uchaguzi mzuri wa benchi la ufundi la Fadlu na uchaguzi mzuri wa usajili wa Fadlu ndio advantage ambayo Simba nayo mpaka hivi sasa.
Yeah, of course.
Pantev amekuja hakuna sehemu ambayo amesema kwamba anahitaji mtu replacement ya mtu fulani, but ametumia resources zile zile.
Hapana.
Ndio maana tuliwahi kukaa tukasema kwamba ukitaka uone usajili unafanywa na kocha, angalia kocha anayekuja atasemaje.
Yeah.
Aliwahi kuja hapa nani Benchika, kile squad akawaambia siwezi fanya chochote hapa kwa kikosi hichi, nenda nikamfunge.
Ne. Alikuta squad namna. Ne.
Aliwaponda wachezaji wengi.
Nenda nikamfunge.
Alimponda hadi Kanuti, lakini alivyoenda kule nikashangaa tena
Kaleta.
Kabali.
akamsajili.
Kachukua na Baba Karisari. Yeah, unaona kwa mazingira ambayo yako mpaka hivi sasa. Michuano ya kimataifa bana, mnyama Simba Jumamosi alikuwa pale Meja Jenerali Samuel.
Yeah.
Tumegusia gusia kwenye baadhi ya update wakati tunatoa. Furaha ya wana Simba inaonekana kuanza kurejea baada ya, mimi naweza kusema inaanza kurejea baada ya kipindi kirefu.
Yeah.
Umetoka kutaja baadhi ya wachezaji. Wachezaji wa Simba wana shauku ya kuitumikia timu yao.
Yeah, of course.
Wachezaji wa Simba wana shauku ya kupata matokeo.
Na kupata mafanikio.
Ya, ni kikundi cha wachezaji ambacho kila mmoja anataka kufanya kitu kumimpress mwalimu, na hata mwalimu pia anawaelewa.
Yeah. Yeah, of course. Yeah, of course kuna namna ambavyo kuna vitu vilionekana. Manager Dimitri Pantev ile mechi alianza na mfumo wa beki watatu, akawa na viungo wanne, then na washambuliaji watatu. Kwenye eneo la backline kulikuwa na Wilson Nangu, kulikuwa na Rushine pamoja na Nabi.
Yeah.
Juu yao alikuwepo Neo Maema pamoja na Yusuf Kagoma. Wingback walikuwa ni Shomi pamoja na Anthony Mligo, Joshua Mutale, Budo, Kibu Dennis pamoja na Steven Desse Mukwala. Kuna vitu ambavyo vilionekana. Nabi Kamara alikuwa anafanya vizuri sana, alikuwa akirotate na wenzio, ndo alikuwa central defender, mwingine alikuwa right, mwingine left.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia tu hivi manager anataka avione uwanjani. Work rate yako, kukimbia umbali mrefu sana wa kiwanja, unatakiwa uonekane. Tulimuona Joshua Mutale alivyokuwa akifanya, Kibu Dennis alivyokuwa akifanya kwenye kumsaidia Mligo pamoja na Shomi. Kwa hiyo kuna vitu Steven Desse Mukwala akiwa kilink up na wenzie kwenye eneo la midfield. Neo Maema alikuwa akioperate vizuri sana. Yaani katika mtu ambaye alionyesha performance nzuri, huwezi kuacha kumtaja Neo Maema, kina Wilson Nangu, Kagoma pia na kina Joshua Mutale. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna vitu vinaonekana, structure ya timu inavyozuia, structure ya timu inavyoendelea kushambulia, kuna vitu vinaonekana, ile rhythm. Japo baada ya kufanya substitution aliingia kina Jean Charles Ahoua, kina Morris Abraham, Alassane Kante, utulivu mkubwa sana kwenye eneo la midfield alivyoingia, alikuwa akipass vizuri, alikuwa akilinda vizuri ukuta. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Kante anaendelea kugain ile rhythm yake na confidence match by match. Kuna vitu ambavyo vilionekana hususan kwenye eneo la ulinzi, kina Rushine De Reuck, kina Nabi, kina Wilson Nangu. Ukija kwenye eneo la midfield hapa kuna vitu vilionekana, kina Jean Charles Ahoua alivyoingia second half alionekana sana yeye anaitaka game. Sema kuna vitu ambavyo Mpanzu naye anahitaji tu kuscore ili confidence yake irejee. Kuna vitu ambavyo alikuwa akitaka kufanya lakini vinashindikana. Kwa kuna namna ambavyo kila mchezaji lazima apitie hivi vitu. Hata Young Africans Max naye alishawahi kupitia hizi nyakati ambazo anapitia Mpanzu. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza kusema Pantev yani amechukua ile structure ilivyokuwa anacheza Gaborone, amehamishia Simba Sports, jinsi ambavyo ina link up, Maema anakuja kushuka chini kuchukua mpira chini ile back three, Kamara naye akirotate kulia kushoto, unaangalia hata Mutale naye akilink up na kina Kibu Dennis. Unaona timu ina muundo wa kucheza. Sema ile mechi ilikuwa ni tough sana, ndio maana nasema Simba wana fitness kwa 100%. Wewe angalia
Lakini at least wachezaji wa Singida Cholo wana wachezaji wazuri. Singida mchezaji mmoja mmoja ni mzuri. Ina maana ile Singida ukiivalisha hata Simba Yanga, performance itakuwa ni nzuri. Wewe angalia mchezaji gani Singida ambaye unamuona ana ubora ule ambao labda pengine ulitarajiwa kushindwa kumpeleka Simba au Yanga au Azam. Sote wapo. Angalia defender, midfielder, washambuliaji. Kwa hiyo wachezaji, mimi naamini Singida kidogo ana kikosi kizuri kuliko hata Azam.
Yeah. Yeah, kuna jamaa anasema tuache unafiki. Sisi ndio tulisema squad iliyopo Azam ikienda Simba au Yanga inachukua, tulisema lini ndugu?
Ni kweli, ni kweli.
Aliwahi kuzungumza kama sio Cholo ni Lissu.
Lisu.
Simsemi kwa sababu hayupo. Lakini aliwahi kusema, kumbuka vizuri.
Unajua ni nini? Unajua ni nini?
Of course ni kweli.
Of course ni kweli.
Sasa hapo iko Azam, haipo Simba wala Yanga. Hiyo squad iko Azam ya chini ya Ibenge, haipo kwa Pantev wala Pedro Goncalves. Ni kweli ikienda Simba inachukua ubingwa.
Aya, leo hii useme James Akaminko na Yanga jinsi ambavyo viungo wao wanacheza hivi.
Wanataka mido.
Mido kabisa, mido ya maana. Aya, unataka winga Barket Hemidi yule pale.
Sasa hivi
Akikev goli. Aya, ukisema unataka sijui striker Kitambala bora, huwezi kuondoka nao.
yule baya.
Aya, kina Fuentes Mendoza kwenye eneo la goalkeeping, kwenye eneo la defenders. Aya, kina Issa Fofana anaweza kuanza Young Africans, ni goalkeeper wa hali ya juu sana.
Yeah.
Angalia hata wale kina Rendri Zuzu anaweza kaanza. Aya, kina Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo wanaweza wakaanza Young Africans.
Yeah.
Lakini ni
Yule Lusajo hamna.
kwa nini?
Lusajo Mwaikenda?
Lusajo na Mwenda. Israel Mwenda mimi nitamuweka anza.
Aya, twende mbali. Lusajo na Kibwana.
Bado Kibwana nitampa nafasi.
Hapana.
Hapana.